Brayo ako wapi? Huu Brayo. Brayo lazima, you better pick my call. You better pick my call, Brian. Hey. Brayo si hey. Brayo. Brayo popote huko. Lazima utachukua simu zangu. Lazima utachukua simu zangu. Huwezi niacha na mtoto peke yangu.
Mourinho. Mourinho.
Hey, karibu.
Ah. Ah, nango.
Karibu my sister. My sister. How are you?
Umelost.
Long time.
Long time, mama.
Long time. Where have you been? You are nowhere to be seen.
Mama, you are the one who is lost. Yaani wewe ni umepotea kabisa.
Mm.
Maureen, hata kwa site huonekani. Kwani uliomoka?
Nilipata mpenzi.
Hehe.
Nakwambia nilipata mpenzi nikawekwa pahali. Hata siwezi sema chochote. Sasa shida iko.
Ah.
Hey, shida yenye iko hata sijui nianzie wapi.
Hata kabla uniambie shida zako, wacha nikupe. Sema good news.
Good news.
Sema kuonekaniwa.
Uh-uh, uh-uh, uh-uh.
Sema kubarikiwa. Hehe.
Listen. Leta mic.
Unasikianga yule Mungu wa Israeli?
Leta, leta.
Hehe.
Nakusikia.
Mimi siku hizi sema kupendwa, sema kutulitiwa.
Uh-huh. Hi.
Njoro. Sema Njoro.
Mhm.
Yule Njoro mmoja wa maji, yule accountant mwenye anasikanga maji kwa site.
Eh.
Sema kunipenda, mtoto wa Kisii, mtoto wa Kisii, mtoto wa Kisii siku hizi.
Ulianza na Njoro lini? Ulianza na Njoro lini?
Si unakumbuka zile nyumba zetu za mabati?
Oi.
Njoro aliniambia atanihamisa, lakini kabla nihamise, si unajua kuna wakaposi ya Wakisii inakuanga hapo hapo kwa jirani yangu.
Eh. Mhm.
Kila siku asubuhi nilikuwa nasikianga hu, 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 hu. He, hiyo nilikuwa inaniamusa.
Ehe. Kweli.
Siku hizi sema, hebu gesi na msango na nini?
Eh.
Gesi kile kile niamusanga. Simu. Nasikianga hata nilienda nikaseti ile ringtone ya I love you.
Hey.
I love you.
Eh.
He.
Good for you now.
Napatanga hi babe.
Good for you.
Hi sweetie. Hi honey. Yaani mpaka siku hizi mimi nimekuwa honey wa mtu.
Hey.
Hey. Hata simu yangu najaribingi kutype hi honey tu. Haiamini kama nisapata mpenzi.
Now listen. I have a big problem, my sister.
Ah.
I want you to advise me because here I'm dying. I'm dying in silence. Oh. I'm pregnant.
Hey. Chineke me. You are pregnant.
Don't shout.
Bora usiniambie ni ya Njoro wangu.
Ah.
Hiyo tutakosana sababu mimi na akili zangu zote na matumbo yangu yote na animals zangu zote wale watoto wangu.
Mm-mm.
Tusaa ama tunaishi na Njoro.
Listen.
Tunaishi hata kama hatujaishi pamoja tunaishi kiroho.
Sasa utasikia ama utasikia. Ah, usi.
Okay. Haya.
Mm.
Bring up your problems and it doesn't concern me. If I can be able to carry them, I know I'll carry. If I not, I'll just leave it for you.
Ehe. Now it is Brian.
Okay. Hey. Brayo.
Brian yule wa koroga.
Wait, wait.
Hai.
Ah! Ah! Njoo pole pole, usinipandishe chumvi uache sukari chini.
Ah, yopo pia uangalie Brian.
Ah! Ah, mimi na mambo ya akina Brayo na Kevo. Unajua Brian na Kevo ukiona kwenda hospitali, ita wanaenda kuona mgonjwa ama wanaendea hizi mipira. Brayo na Kevo.
Sasa kama wanaendea mpira, ngoja.
Sasa
Kama wanaendea mpira na hii mimba ilitokea aje?
nikuulize swali.
Eh.
Unaongelea huyu Brayo mmoja mwenye anapepanga anatembeanga na kakoto nyuma ya mnasi ama mwenye anakuanga chini ya mnasi mwenye anainukanga na kokoto?
Ni huyo mmoja. My sister, ni huyo mmoja.
Yule Brayo huyu mwenye anakuanga chini ya mnasi.
Eh, huyo wa eh.
Wewe akili yako inakuanga wapi? Unaenda kusika mimba ya morio wa koroga. Na hao watu unaonanga vile wanateresa na ugali.
So unajua
Utazaa mtoto mwenye anakula ugali moto.
Brian alinipenda, ananipenda, ananipenda.
Unazaa mtoto mwenye anakunywa uji. He! Mapenzi yako sasa yatakuuma. Nikuelezee.
Eh.
Brayo sasa yako wapi? Umempigia simu siku tatu zimeisha?
Nakwambia hata nimejaribu kupiga saa hii ashikii.
Una achukui.
Mm.
Uko na unajua kwao?
Hebu ngoja kwanza nijaribu tena.
Unajua wacha hata usipige sababu haitaingia.
Ngoja tena. Ah ah.
Unajua kwa kina Brayo, na unajua Brayo ni Mluhya.
Ndio nasema,
Na unajua Waluhya. Unajua kwa Waluhya Maureen?
ndio nakwambia ngoja kidogo, ngoja kidogo nikupigie. Ngoja, wacha kupiga kelele.
Maureen yao. Maureen, na vile ulikuwa unatutingisia matako kwa saiti.
Hey, Brian, Brian. Brian, chukua simu. Chukua simu, Brian.
Maureen, na venye ulikuwa unapanda.
Demu mwingine anaitwa Mkisii, anaitwa Visiva. Alimkatia tiketi. Brayo ako Minnesota, my friend. You better jipanga with your mimba. Mimi sasa hata nikisika mimba ya Njoro, mimi ni kitu kubwa nitafanya. Si Njoro ni musa, mtu anauza maji. Ni kuchimba tu kisima niweke mtoto ndani ya kunywange maji na story ise.
Sasa
Sasa my dear, nika baby boy ama.
wacha kunini ma.
Unakumbuka vile mlikuwa mnatulingia wakati Ibrahim alitolewa chini ya mnasi akapewa ufomani, mlikuwa mnatufanya aje?
Sikiza, sikiza my sister.
Sisi tunabeba mawe, wewe unaenda kukula kukisi nani Ibrahim?
Wacha maneno mingi, my sister. Niambie, nisaidie, tutafanyaje sasa?
Mimi siwezi kusaidia kubeba mimba ama siwezi kusaidia kukusalisa.
Ah, ah, ona, ona.
Sasa wewe katafute shamba, you better call your ancestors wakusaidie kuita Brayo.
Ehe, no, my sister, kama huwezi nisaidia, bye, see you. Enda, enda. Ah, kama huwezi nisaidia, bye.
Pepa mimba yako, pepa mimba yako, pepa mimba yako, pepa mimba yako.
Eh, kama huwezi nisaidia, bye, see you. Bye, see you. Eh, enda. Ona huyu hawezi saidia mtu. Haya ni marafiki aina gani hawa? Imagine, imagine. I was just talking to her very calmly, and now she's making me feel like I'm losing it. And you, Brian, you Brian, you Brian, you better listen wherever you are. Oh, you better listen, Brian. I'm going to hey, naenda kuita mababu zangu. Mababu zangu na naona kukujia na lazima utarudi. Sitazaa mtoto peke yangu, sitalea peke yangu, Brian. Lazima urudi, lazima urudi na utarudi, na ukirudi utanipata hapa, utanipata hapa, Brian, oh, utanipata hapa.